Okay.
Yes.
Changamoto ambazo ulizipata kwenye kuingia kwenye muziki zilikuwa ni zipi hasa?
Ndio.
Kwa sababu sasa hivi kuna vijana ambao wanatamani kuingia kwenye muziki na kufanya hivyo, lakini hawajui njia ni zipi, hawajui watakumbana na nini.
Yeah. Yeah. Kwanza kwa kipindi chetu sisi, kwanza familia yenyewe kuelewa kitu ambacho nakifanya, wakakusupport, hilo la kwanza. La pili, je, watu waliokuwa wako kwenye hizi record label wanakusikilizaje wewe? Kwa sababu unajua hizi kusumbuliwa hawa vijana, kuna kijana sasa hivi utakutana naye, bana, nimeenda sehemu fulani, nimekutana sijui na Estukizi au producer fulani akanifanyia hivi na hivi na hivi. Lazima usote. Najua kitu chochote kama unakitaka lazima usote.
Sasa
Kwa hiyo sisi tulipata shida sana katika mpaka Boni anakuizinisha leo uje kurekodi, ufanye ile ngoma pale, ilikuwa ina take time mno.
ngoma pale kwake. Okay.
Na ile ngoma mpaka ifanywe mix mpaka itoke ina take time mno. Mpaka saa zingine unaweza kusema da, tutatoboa kweli. Sababu si zamani tulikuwa tuna rap kwenye beat tu za Unyamwezini, tunatumia zingine, unaona. Lakini leo wadogo zetu wamepata uwepesi kwa sababu studio zimekuwa nyingi tu hizi.
Safi.
Kama vibanda vya kutolea hela viko, kila mtu ana studio, kila mtu ana studio. Matokeo yake kidogo inapunguza ile nidhamu ya kwenye music. Unajua kuna wengine wana talent ya kweli wanafanya, lakini mtu anaweza akaja, mimi napata foleni sana ya watu, mtu anakugongea, anakuja nyumbani, bwana mimi na muziki wangu umefanya. Lakini mwingine ukimshauri anaona kama unamdiscourage au hutaki afanye. Unaona, kuna mwingine unaona hana uwezo kabisa, lakini vipaji vipo mtaani vya kweli. Kwa hiyo changamoto kubwa hasa sasa hivi umekuwa ubunifu hamna, kila mtu anataka afike mjini kwa sababu kuna haya mambo ya kiki training na vitu vingine. Kwa hiyo wale ndo wanaharibu hii music industry ya sasa hivi. Formula nzima inakuwa ya muziki inakuwa wote wanaonekana wale wale. Ndio maana unaonekana muziki haukai kwenye chati, unaingia huu unaingia huu, nyimbo zinakuwa zinauana kwa sababu hatutengenezi muziki from the scratch. Hatutaki kutengenezea wigo muziki wetu ukawa na identity yake kama tulivyotengeneza ramani ile. Ukimsikia Feruzi unajua huyu Feruzi, Inspector huyu Inspector, Fandesele huyu Fandesele, Professor Jay, watu wakawa na identity yao. Lakini ukisikia Wasingeli unaona kabisa wamebuni kitu, lakini unaona huyu kama huyu kama huyu kama huyu. Wale walioanza wakubwa ndo wanabaki vile vile. Sasa hiyo katika kulitengeneza soko letu, nawaambia vijana wanaotaka kutoka lazima wawe wabunifu kuliko kutamani kupita shortcuts kwamba nitoe tu ngoma itoke.
Sasa.
Utatoa ngoma tu utatoka lini, siku mbili tatu inakufa, unatoa tena. Kwa hiyo unakuwa unacheza mchezo huo. Lakini ukitamani mafanikio ya kweli lazima ukubali kutengeneza kitu kwa kupoteza muda wako.
Inaonekana kuwa ni wabinafsi sana wasanii wa zamani hasa wa Temeke. Ukiangalia rap cartoon, ukitaja tu kwenye industry ya muziki wa Bongo Fleva, tunakuwa tunazungumzia Temeke.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi tukiangalia rap cartoon kama imepotea hivi. Na tunaangalia kwamba Temeke walikuwa ni wasanii ambao kwa namna moja ama nyingine ndio asilimia kubwa ya muziki wa rap cartoon ilikuwa inafanyikia kule.
Ndio. Ndio.
Kwa nini mmeshindwa kurithisha vizazi pale Temeke? Zikaanza kuja style nyingine.
Mimi nafikiri sio ubinafsi, nafikiri tu nafasi hii area yetu haijapewa nafasi, kwamba wapewe nafasi wasanii, kwa sababu ukiangalia kuna wasanii wengi wametoka Temeke. Mkubwa Fella akatoa waimbaji wangapi kutoka Temeke? Wanafanya vizuri.
Yes, kibao.
Ehe, sawa, lakini walikuwa na mitindo mingine. Na pia mfumo unabadilika, mtu mwingine anaishi Temeke lakini yeye anaona harap afanye mziki wake kama swag za weusi, kwa sababu weusi ndo wako kwenye peak size.
Okay. Okay.
Kwa hiyo si dhambi, si vibaya, kwa sababu weusi ni Watanzania pia. Presentation yake akifanya ile sio mbaya, kwa sababu wote ni Watanzania, lakini inategemea labda na style ambayo tulikuwa tunafanya sisi, pengine ina ugumu fulani ambao wao wanaona kwamba wakienda kujitambulisha kule hawatopata nafasi, ni uoga wao. Lakini sisi hatuna ubinafsi kabisa, milango iko wazi anytime kushirikiana na sisi. Yeah, hilo ni neno tulinaongelewa.
Au, ni neno. Okay, turudi kwenye ngoma yako ya Kisa cha Baba Mkwe.
Yes.
Ile ngoma umeongea vitu vingi sana huko Makorola na nini na nini na nini.
Yeah. Tanga, yeah.
Ni story ambayo ilitokea kweli.
Yes, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Zomboko. Yuko pale ITV, jamani mchambuzi.
Rajab Zomboko.
Yes.
Yes.
Yule jamaa bwana yeye alipata hicho kisa, lakini akanisimulia mimi bwana, kuna kisa cha kweli kiko hivi na hivi na hivi na hivi. Kimetokea Tanga.
Ilimtokea yeye au naye alisimuliwa?
Yeye kuna ndugu yake alishuhudia hilo tukio huko huko Tanga.
Alishuhudia.
Kwa hiyo nikamwambia hii ni hadithi nzuri, mimi naweza kuandika. Akasema andika hiyo Inspector, mimi nimeona kwa macho yangu.
Mm.
Unaona? Basi mimi nikaandika na nikaandika ile nyimbo, ule wimbo kusema kweli sikuuchukulia kama wimbo ambao utahit. Mimi niliutoa kwenye media au kupata nafasi.
Mm.
Au kupata nafasi kabisa. Lakini nilishangaa nimeenda siku moja Arusha kwenye tamasha moja, watu wanaudai afu wimbo unajulikana kishenzi. Nimeenda Mwanza wimbo umehit. Mpaka leo wewe unaniuliza hili swali, na maana wimbo ambao umeingia sana masikioni kwa watu. Kwa hiyo ni story ambayo ni kweli, lakini mimi sikuishuhudia, ila Zomboko yeye alishuhudia na akanipa hiyo hadithi nikaiandikia.
Mm. Okay. Mm. Ilikuwaje ukameet na Nature?
Kukutana na Nature.
Mm.
Of course Nature anakaa Kurasini, mimi kipindi hiyo nakaa Wireless.
Mm.
Michezo yetu pamoja Taifa B pale.
Sawa sawa.
Lakini kabla Nature haja rap, Nature alikuwa anacheza mpira sana. Yule namba 6 mzuri sana kipindi hiyo.
Mm.
Lakini na yeye nikawa nasikia bwana huyu jamaa anafanya, anafanya, anafanya. Lakini wakati Nature anafanya si tayari tushakuwa wakubwa. Tuna ngangali, tuna nini? Yaani tushakuwa wakubwa kisanaa.
Mm. Sawa sawa.
Sizungumzii kiumri, japokuwa kiumri ni mdogo wangu pia.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kuna tamasha moja lilifanyika Kurasini. Sisi tulialikwa pale kama wasanii wa kwenda kufanya performance pale na tumelipwa. Juma alikuja pale kama msanii chipukizi kuja kufanya kukatalyze show, yani kuja kufanya show ya utangulizi.
Tangulizi tu.
Kaja pale akapiga Kalama, akainuka, alikuwa kakaa nyuma, mimi nimekaa mbele pale.
Mm.
Kanifuata, bwana msikilize huyu dogo, dogo mkali.
Mm.
Dogo mkali. Huyu si wa hapa Kurasini yetu hakuna naga Taifa B eh. Huyu bwana huyu mkali tumvute huyu.
Mm.
Ndio tukamvuta. Bahati nzuri naye akatambulisha, sema bwana mimi mbona nasoma Sakafa pale mtaa wako unaokaa brother inspector.
Mm.
Basi wewe unakuja huko. Nakuja huko anachana michano nini, tunasikiliza ngoma zake na nini. Na kuna wimbo wa kwangu kabisa unaitwa Uspuni Ujiko.
Mm.
Juma alikuwa anaupenda sana.
Mm.
Nikampa ule wimbo. Sisi tulikuwa hatuja urekodi, tulirekodi tu kama akapela. Juma kauchukua kaandika kabisa, akarekodi. Yaani tulikuwa na love wasanii wa zamani. Ni hivi, yani tulikuwa tunaishi kwa kusaidiana, tulikuwa tufichiani white, yani ile kwamba da jamaa fulani sasa hivi unaweza kaenda mtu Sweden ukaulizwa bana vipi kuhusu inspector huyo kafa kimziki hatumjui kabisa.
Achana naye.
Achana naye. Hizo design hizo kwetu zilikuwa zipo. Yaani ukipata show leo unatamani kama Saigon awepo, sijui Bidok Pozi awepo, awepo Barozi, hapa angekuwa Brother Sugu.
Sio haje. Mm.
Yani
Na wish ile kitu mfanye yani.
una wish hivi unafikiria hapa, umeona vitu kama hivyo.
Eh.
Yeah.
Sasa tuna vitu vingi ambavyo pengine tunahitaji tufahamu kutoka kwako, lakini sasa sisi hatuvifahamu.
Binafsi hiyo personal.
Tuambie nini hasa ambacho watu hatufahamu kuhusu wewe?
Labda kuhusu maisha yangu kwa ujumla.
Tunatamani tufahamu hicho kitu.
Kuhusu maisha yangu kwa ujumla, mtu anakuwa hafahamu investment ulizokuwa nazo, labda mziki umekufanyia nini. Of course mimi ni baba wa watoto wanne kama hivyo.
Mm.
Alafu pia ukiacha sanaa yangu, kazi yangu ya sanaa, pia mimi ni mfugaji mzuri tu, nimefundishwa jinsi namna ya kufuga.
Mm. Mm. Na unafuga nini sasa hivi?
Sana sana ni mkulima wa kuku. Mimi nafuga kuku aina ya koroila. Hawa ni aina ya kuku wa kienyeji lakini wa India. Chotara wengine wanaita, lakini wale wanaitwa koroya.
Mm.
Kuna saso, kuna chotara. Kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Big Miller, ni mtaalamu wa haya mambo. Niliwahi kumtembelea miaka takriban 5 ya nyuma, kama miaka 6 ya nyuma.
Mm.
Nikapenda jinsi ujasiriamali wake anavyofanya shambani kwake huko. Kanifundisha jinsi ya kufuga wale tak bata mzinga, akanifundisha jinsi ya kuwekeza kwenye hao kuku. Yeye ana incubator, anazalisha na nini. Kwa hiyo akanipa training afa akanipa training alafu akanipa kuku wa kujaribu aone nimefikia wapi. Bahati nzuri nilifanya vizuri sana. Kwa hiyo nilipofanya vizuri akanielekeza namna ya kufanya, nikanunua ile mashine mwenyewe na tutolesha mwenyewe na mwaga shambani, mambo yanaenda. Yaani naweza kupeleka sokoni, watoto wakapishana kwenda chooni fresh kabisa bila matatizo yote. Kwa hiyo
Mm.
yani kuto kunisikia wafano wangu wasijali, au Watanzania kwa ujumla. Maana wengine wanaweza kusema bwana jamaa anaemea pua moja, kafulia huyu jamaa, ndio maana anapanda madaladala na nini. Mimi niko vizuri kwa kuwa sijaja kwako kugonga hodi kutaka hela ya kula. Niko vizuri bado najimudu, nashukuru alhamdulillah, nasomesha watoto wangu, naishi vizuri tu. Ile kupanda daladala isiwavunje moyo, maanake kwamba da jamaa ndo kapotea, kapoteza ramani kabisa. Ile ni sehemu yangu ya maisha. Hilo ndo naona watu wengi hawalijui.
Sawa.
Kwa hiyo nje ya muziki mimi nafanya biashara hizo sana sana, lakini pia na mgahawa ambao nimemfungulia mama watoto pale Mikwambe Chekechea pale, inaitwa Inspector Haroun Food Court pale. Si unajua mimi kwenye nyimbo zangu nataja taja sana menu, misosi na nini.
Tutajie hiyo misosi ambayo unahitaji kwenye mangoma.
Si ukisikiliza kwenye Mtoto wa Geti Kali unasikia mule viwisi viwisi, nataja KTMK lakini nakwambia juice juice nini, popcorn, samosa mpaka sausage, mambo ya pizza na porridge, si unajua. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Sasa ilitokea idea, mtu akasema bwana wewe una watu wanazungumza kwamba kila baada ya nyimbo yako mistari miwili mitatu, japo kuna nyimbo sitaji hivyo, kwa nini usifanye kitu kama hichi? Wife alivyotoka kuajiriwa akasema nimechoka sasa kuajiriwa, nataka niwe na sehemu yangu. Basi tukatengeneza mgahawa fulani Matata, na kukaribisha siku moja pale uje na wewe uje kugonga biriani masala nini,
Shukrani sana.
uje kugonga pale vitu vya salad salad, vyuk salad,
Shukrani sana brother.
popcorn, samosa mpaka sausage.
Natafika, timu ya Bongo Project itafika.
Siku moja mtakuja, mtawalika mje kutembelea rasmi wakati tushaandalia mazingira.
Itafika pale. Nashukuru sana kwa hilo.
Mvinyo na ndafu pia inapatikana pale kwa wale wanaotumia kileo lakini.
Pale pale.
Kwa hiyo ndio hicho ambacho wengi hawakijui.
Basi sisi tutafika sana.
Kwa hiyo maisha yangu ni hayo. Mimi nasema maisha halisi. Rafiki yangu King Rasta Afande Sele anasemaga maisha halisi ni rahisi. Kwa hiyo siwezi nikajipindua kwenye hilo.
Fake hivyo vipi?
Naishi siwezi kufake. Mimi naishi kwenye hiyo yani.
Sawa. Inasemekana kwamba love ya wasanii inakuwa ni ndogo sana siku hizi.
Ndio.
Naona isemaje hiyo kitu?
Hiyo kitu ipo kwa takwimu ambazo wamefanya watu, lakini pia mi naiona labda sijui nasema sijui ndo anaita kujibrand au nini. Hiyo wanasema inatukata sana vijana wa sasa hivi, wanasema sijui wenyewe kuvimba kwa sababu wao wamejibrand kuvimba na nini, lakini mi haijawahi kunitokea yani. Naona kati yao wengi naokutana nao kidogo wanani respect, tunaheshimiana, wananisalimia na nini, lakini kupitia wenzangu wengine taarifa zinanifikia kwamba kuna vijana wanavimba.
Unavimba.
Sasa sidhani kama inatija sana, kwa sababu wewe kwa level yako hata kama umekiki na nini, ishi kwenye level yako, lakini kama unamuona mwenzako ambaye alikutangulia kwenye sanaa, si vibaya mkasalimiana vizuri, haitovunja wewe kuwepo juu. Kwa hiyo nidhamu kidogo kwenye wasanii wa sasa hivi ni jambo ambalo linasemwa sana, ni kweli lipo, na kama wanafanya hivyo wadogo zangu naambia waache. Lakini kiukweli kabisa mimi wadogo zangu ambao wako kwenye piki, ambao ndio wasanii wakubwa wanaotajwa wa kwanza, ukianza kutaja labda Diamond Platnumz, Alikiba, kati ya hao hakuna ambaye hajaniheshimu au alinivunjia heshima hata siku moja. Popote napokutana nao wako na discipline ya kutosha kabisa, na tunazungumza vizuri tu, sijawahi kuwa na tofauti nao. Na wengine ambao tunaishi nao kwenye kundi la Bongo Flava FC, nidhamu yao ya kutosha tu, kina Fobi na wengine wengi.
Kwa bako mimi ulininyima namba kule, usajili ulikatalia.
Umeona bwana, kwa hiyo ndio hivyo. Lakini mimi nasema tu wapo baadhi kweli wana hiyo tabia na huo mtindo wa kufichiana white. Kwa nini wafanye hivyo bwana? Washirikiane. Unajua tunapotengeneza industry ikawa moja, ndio nguvu yetu inakuwa zaidi kwenye wenzetu.
Naangalia mziki wa wenzetu, labda tuchukue mfano wa Nigeria.
Yeah.
Yaani Nigeria ukisikia ametoka wasanii tuseme watano au 10 ambao tunasema ni underground. Mtu ana ngoma moja tu, yani hiyo single moja au mbili zinamfanya mtu anakuja juu mpaka unasema huyu ana miaka mingapi kwenye game.
Yeah. Yes. Wenzetu wana umoja sana kwenye hilo. Wana umoja katika kuona yani wakishakuwa wanataka yani kusapotiana kwenye mziki.
huwa wanasahau zile tofauti zao zote, wanasema tumsimamishe huyu. Na naona wenzetu wamemove mpaka kutoboa United States of America.
Okay. Mm.
Wale mziki wao umeshafika mbali kule juu. Lakini sisi ikishafikia hatua hiyo wanasema yala binafsi, amwachie yule atajua mwenyewe. Sasa hiyo mimi naomba iondoke. Ikiondoka kwenye sanaa hiyo tutakuwa tuna powerful kubwa sana.
Hey. Safi. Alafu Inspector, muziki wa sasa hivi unategemea sana social media, kwa maana mitandao huko na nini na kiki ambazo zimefanyika.
Yes. Ndio. Hizo platform yeah. Yeah.
Miaka ya nyuma mlikuwa hamna hivyo vitu.
Ni kweli. Na tulikuwa tunafanya vizuri.
Mlikuwa mnafanyaje muziki wenu kuweza kufika sehemu, na mlikuwa mnaitwa manchi mengine kwenda kuperform?
Na tulikuwa tunafanya vizuri. Tunafanya vizuri.
Ilikuwaje? Yaani wapi mmeluzi hapa katikati?
Si yani kitathmini yetu kwa sababu ya technology inabadilika, watu wamekuwa sasa hivi mtu anakipata kitu kwa karibu hapa.
Mm. Mm.
Lakini kwa kipindi kile sisi tulikuwa tunatumia media sana. Radio station, tutatumia hayo ma website, naona email address kumfikishia mtu wimbo. Lakini saa hizi ma platform yameongezeka, uwanja umekuwa mpana.
Mm.
Kwa hiyo uwanja ulivyokuwa mpana huu, utandawazi huu umesababisha sasa vimezalika vitu vingine.
Hey.
Yaani sasa hivi unajua sio uhit, unaweza ukahiti hata sio mwanamuziki na wala sio comedian.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Ukawa unapachika pachika tu kwenye mtandao ujinga ujinga na upuzi upuzi wako, ukashangaa umetrend, umetoboa huyo. Umeona?
Mm.
Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo haviwezi kupingika kwa sababu ya utandawazi uliokuwepo, wakati uliokuwepo.
Wakati, kwa hiyo wakati ndo unaruhusu hivyo.
Lakini sisi tuna nafasi kubwa sana ya kufanya huu muziki
Mm.
panapo majaliwa na uhai, kwa sababu tulifanya kwenye nyakati ngumu, lakini bado tulikuwa tuna uwezo wa kufanya. Unasafiri unaenda Mpwapwa, mtu anachukua gazeti anaangalia, ndio mwenyewe huyu kweli, mbona hapo anaonekana mnene?
Mm. Mm.
Ndio aka kenyewe bwana. Si unaona mwenye wake, mtu anaanza kufananisha. Umeona? Kwa hiyo tulipata tabu hiyo, lakini saizi mtu akiona pale posters, flyers nini, anaona artwork pale, huwezi kumuongopea.
Mm.
Zamani mtu alikuwa na, kuna jamaa mmoja alijiita mzushi bwana, alienda kusema yeye mtoto wa Getikali Mererani huko, na akapiga hela vile vile ya show makopi yangu.
Mm.
Umeona sasa vitu kama hizo. Kwa hiyo huu utandawazi unasaidia, lakini pia tusiuendekeze kwa sababu utaleta mmomonyoko, kwa sababu sisi tunakuwa tunapenda trending na kiki na maisha ya kufeki hayaishi.
Mm. Sawa sawa.
Yani ile trend utatengeneza, watu watazoea, wataona huyu kumbe alikuwa na tu, upande wa pili utakuwa huo, alafu ukweli ukijulikana na kuwa na wewe umeishiwa.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo lazima kama unafanya hizo trending na kazi ifanye ionekane.
Mm.
Pitia hiyo trending kukusukuma pale, lakini uonyeshe kazi pia, watu waone kazi unaifanya, vinginevyo utafeli down.
Kwamba kazi ipo. Inspector, tunaambiwa kwamba ulikuwa unamuogopa sana Professor Jay kwenye muziki wako.
Yes. Yani kumuogopa kivipi?
Na wakati huo Professor ndo anaachia ile Chemsha Bongo, ulikuwa hutaki hata kumsikia kwamba huyu jamaa anaona sasa nenda kuharibu soko langu, yani napita vipi hapa?
Hakuna kitu kama hicho.
Eh?
Wakati mimi ndo mtu wa kwanza ambaye nilikuwepo namkubali na nampenda sana.
Mm.
Yaani kuna siku moja ilikuwa Morogoro, kuna show.
Mm.
Unajua kuna jamaa alikuwa anaitwa Musa Maurusi, alikuwa anachukua wasanii wa Dar es Salaam wanaenda kucompete na watu wa Morogoro.
Mm.
Makru kama wapayukaji sijui nani nani nani, tulikuwa tunakutana naye. Huyu Salamu SK pia alikuwa anachana kwenye ile kundi la wapayukaji kipindi hicho. Sasa sisi tukikutana nao wale wakati huo wanakuja HBC Hard Blasters, ilikuwa kama Hard Blasters, kama Hard Blasters.
Eh. Mm.
Ndio Jay sasa anaingia kwenye Hard Blasters anapokelewa.
Ndiye anaingia. Mm.
Kwa hiyo sisi tulikopo tukiona HBC peke yake bila Jay tulikuwa tunamuuliza yuko wapi jamaa bana, anapigiwa simu jamaa, yani watu tunapiga kelele pale, anakuja anakuja, akija pale tunashangilia.
Mm. Fanani eh. Je, iko wapi? Mm.
Kwa hiyo alikuwa ananipa challenge kwenye kucompete kwa sababu ni yeye ni mtu mwandishi mmoja matata sana, alafu na mimi mwandishi matata.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ananipa challenge, lakini sikuwa namuogopa, wala nilikuwa nasema huyu atakuja kuharibu mazingira kwenye Chemsha Bongo, kwa sababu wakati imetoka Geti Kali ikafuatia Chemsha Bongo hapo hapo.
Mm.
Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zimeenda pamoja, na hata ukisikia hizi nyimbo tunashukuru Bwana zilichukuliwa zikawa zinafundishiwa kwenye mitihani ya Kiswahili UDOM, chuo kikuu.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ni jambo la kufarijika sana kwa kipindi kile ambacho zilichukuliwa zikawa zinatumika kwenye tamithali za semi huko Mlimani.
Kwa hiyo tuna watu, yani nijisikia faraja sana kuona mchango wangu.
Ulijisikiaje yani enzi hizo? Kwamba wewe hujafika huko ujue, alafu watu wanatumia ya.
Ehe, huko mchango wangu huko elimu ya juu. Kuna semina moja niliitwa na profesa mmoja anaitwa marehemu sasa hivi anaitwa Profesa Chachage. Niliitwa pale mbele ya maprofesa mzee, nikaanza kupiga mitindo, nikachana pale sana. Kwa hiyo nilijisikia mtu mwenye, nilijisikia faraja sana kwamba hata hao watu wa elimu ya juu wanatambua mchango wetu kwenye sanaa, ina maana wametutumia, ina maana basi si hatukufika tu huku, lakini tungeweza kufika kama mchango wetu ni mkubwa.
Mchango wetu ni mkubwa sana.
Mwenyezi Mungu amrehemu Profesa Chachage, alimtangulia mbele ya haki, yeye ndo alinialika pale Mlimani. Kulikuwa kuna washa moja, semina ya kuzungumza kuhusiana na mambo ya muziki wa kizazi kipya na mabadiliko ya hali ya nchi, dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ndo hapo utaona sasa kwamba nyimbo zetu hizo, mimi na Prof Chemsha Bongo na Get Card, zilikuwa nyimbo ambazo zilifanya vizuri na zikabadili sura nzima ya muziki wa kizazi kipya. Kwa hiyo hata wadogo zetu wanapofanya leo, tusiishie tu kwamba kwenye kupata income, lakini tutengeneze nyimbo ambazo hata baadaye zitakuwa zimeleta taswira na sura nzuri kwenye.
Oh, safi. Ni swala zuri sana kama mliweza kufika huko na vitu kama hivi hapo.
Ndio.
Swala la kujiuliza ni kwamba Inspector ana tuzo ngapi?
Aha.
Tukiachia mbali ya Gangwe Mob.
Mimi bwana nilibahatika kupata tuzo mbili tu. Hiyo ya kwanza ya Gangwe Mob na ya pili ilitolewa tuzo na Global Publishers. Nilipata tuzo ya msanii bora
Ya Kill.
ya Global Publishers.
Okay.
Ilikuwa imetolewa na media tu binafsi.
Sawa.
Basi, lakini tokea hapo siku nominees tena na wala sikubahatika kuwa kati ya nominees ambao wameshiriki kwenye ile Music Awards. Tokea hapo nayo ikawa tuzo kidogo zinachenga chenga, zinalalamikiwa sana, zina matatizo mengi. Lakini mimi sijutii kuto kushiriki au kuto kupata ile tuzo, sababu nilipata tuzo ya Bambola, nikapata tuzo ya Global ya wimbo wa Asali wa Moyo, ambayo pia naona ni faraja tosha kwangu kwamba pia wamethamini mchango wangu. Kutokea hapo baadaye tuzo zikaenda zikawa hazipo tena, ndo zimerejea juzi hapa kwa mafanikio madogo, lakini pia kwa kurudisha tuzo ni vizuri. Tunawapongeza wizara pamoja na baraza letu la sanaa BASATA kwa kurudisha tuzo, lakini ikitokea nitanominate tena, nitashiriki na nitapeleka nyimbo, kwa sababu wengine wananiuliza, wewe utapeleka wimbo sasa hivi na Young Lunya? Kama nimetoa wimbo mpya lazima nipeleke, ni compete naye sasa.
Oshindana na mbuzi.
Ya, unasema?
Oshindana na mbuzi.
Okay.
Unazungumziaje tuzo, ukamilifu wa tuzo hizi ambazo zimerudi? Pengine kuna mapungufu ambayo wewe kwa jicho lako wewe kama msanii umeona kuna vitu natakiwa vibadilishwe.
Kitu chochote kinaporudi, unajua wadau ambao walikuwa wanatengeneza hizi tuzo wamerudi na jamaa, baraza limeshirikisha wadau wengi. Kitu chochote kinaporudi lazima kitakuwa na mapungufu, hakiwezi kikarudi kamili kikawa kiko complete.
Sasa.
Wamerudisha, lakini kuna vitu hapo watakuwa wamekosea hivi na hivi, lakini nadhani next time watarekebisha hilo kwa mwaka unaofuata wa tuzo, nadhani watarekebisha hilo. Lakini niwapongeze sana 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 kwa kurudisha tuzo, kwa sababu tuzo ndo kila kitu. Msanii anafarijika kuona kazi yake aliyofanya mwaka mzima.
Umekuwa ni daraja kwa baadhi ya wasanii.
Ni kweli.
Pengine wapo ambao tunaona moja kwa moja umewavusha na kuna ambao umewavusha pasi na sisi kufahamu kwamba alipitia kwako.
Ndio. Ndio.
The African Princess.
Ndio. Ndio.
Vipi?
Nandi. Da. I say, mimi naulizwaga hili swali sana. Of course nitajibu kwa uwezo wangu.
Kwanza ulikutana naye vipi na?
Mimi bwana ni, unajua Prince Dully Sykes ni mdogo wangu ambaye ananikubali sana. Na mara nyingi anakaaga tu studio. Unajua jamani producer pia, ana produce muziki, mtayarishaji pia, anatengeneza beat na nini. Anakaaga tu anakumbuka, da, hii beat ikimpata babu, kwa sababu yeye anasikia la kusikia mimi. Yaani yale mapenzi yake tu. Mimi nimejikalia zangu home, naona simu ya Dully, bwana njoo studio. Kuna beat nimetengeneza hapa kali. Wakati huo Kule Tabata anaishi. Nikaenda nyumbani kwake pale, kuta ndo kipindi kile Dully anaanza anza mambo ya producer, lakini alikuwa mzuri. Unajua wanasema mganga ajigangi. Dully ni mzuri sana akimtengenezea mtu kuliko akijitengenezea mwenyewe.
Sawa sawa.
Kwenda pale nasikiliza biti ile, nikamkuta binti pale ambaye ni Nandy.
Nandi.
Habari nzuri, tukasalimiana fresh. Mimi nikasikiliza biti nikasema hii beat kali, mimi naiwekea mashairi hapa hapa. Mimi na kawaida moja, naweza nikakuta mdundo mimi nikaandika hapo hapo kama hakuna noma.
Mtupe verse ya kwanza kwenye Sharubu.
Sharubu za babu wanachezea sharubu za babu, raia wanagambeka wako wima juju, vivazi vya kututega wametinga madu, vya kimodo na vinjunga wamesheni branding. Ni dau juu ya dau, noti naleta dharau, wanapandia cha juu, minofu ya kanga na bata, burudani matata mpaka Dar es Salaam Zoo. Ngwea na Daki Master wapitie, wanachemba toka East Zoo, wanafyonza wanafyonza. Verse 69 Smirnoff vodka na michupa ya varu. Hapa kuna barbecue, wali roast na stew, kama mtu wa vikari mimina ukate kiu. Sio hapa lakini. Umeona? Kwa hiyo pale baada ya kuweka ile mashairi na nini, mimi nikaondoka. Dully akaniita tena, akaniambia yule binti uliyomuona jana unamjua? Simjui, yule ndo Nandy. Akaanza kunisikilizisha nyimbo zake nyingi ambazo anaimba kweli kweli, tena zingine anaimba nyimbo Kiingereza nini.
Na hazijatoka ni bado.
Kuna producer mmoja alikuwa anamsaidia Dully anaitwa Mbezi, naye akaja na manyimbo kibao ya Nandy. Nikasema huyu anatakiwa kuswitch kutoka kwenye huu Swanglish anaoimba, huyu aimbe Kiswahili. Yaani mpelekeni kwenye identity kabisa ya Bongo Flava, huyu mkali. Mwambieni apige hii chorus, mimi nafanya hapa. Aimbe humu atatoboa. Kama masiara tu. Mimi nikaimba ile wanachezea sharubu za babu, masaji na mimi nikaweka skeleton. Kaja yeye Nandy, kaambia bwana hii mtaweza kuimba hivi? Dully akampanga fresh, akamfundisha zile harmonize, sijui hard libs nini, utaalamu ule wanasema udambwi udambwi ule wa kunogesha sauti. Akaweka vocal. Baada ya kuweka vocal, ngoma ilivyotoka watu wamemkubali zaidi Nandy kwenye chorus na ngoma ikafanya vizuri zaidi. Matokeo yake kuna sehemu alikuwa anaenda huko Tanga ziara zake, ananipigia simu, brother, naomba ni perform hii nyimbo. Naambia imba tu ya kwako. Basi ndio hivyo, nyimbo imemtambulisha, akawa inapendwa na yeye mwenyewe na nini. Ikatokea nikamwomba tufanye video, alinionyesha ushirikiano wa kutosha tu.
Ndio.
Tukafanya video ule wimbo, wimbo nao ukafanya vizuri, yani kwa kipindi kile wimbo ulifanya vizuri kusema kweli. Baada ya hapo safari yake ikawa nzuri, akakutana na management nyingine, kaendelea kurekodi. Sasa hivi ni msanii mkubwa sana sana ambaye
Hata ukipiga simu haishikwi sasa hivi.
kiukweli kabisa mimi sijawahi kumtafuta.
Bana. Sema kweli bana.
Seriously sijawahi kumtafuta.
Sema kweli bana.
Japo watu wengi wananifuata bana, bana kwa nini usifanye na Nandy na nini? Ile wimbo ulitokea, kama ikitokea kuna wimbo mtu amenishauri tufanye, tutafanya. Lakini sijawahi kumtafuta kusema labda akani discourage hivi au akanikata nini, hamna. Aka disrespect, siwezi kusema uongo. Kama ingekuwa ipo hivyo kweli, mimi ningemchana hapa hapa live. Mara ya mwisho na Nandy tumekutana kabla ya ndoa yake, I think na mdogo wangu Billnass. Tumekutana kwenye Nandy Festival. Mimi nilikuwa na ziara yangu Kahama. Nilikwenda Kahama kwa issue nyingine kabisa, nilikuwa naenda kupiga show sehemu moja na ni Kakola Gold Mine wanaita Bulyanhulu kule.
Cool.
Kwa hiyo nimetoka nimepiga show kule, nimemaliza, narudi Kahama nakuta kuna Nandy Festival. Jamaa kuna dada anaitwa Rulekia aloandaa hiyo show kanikuta pale.
Yeah.
Akaniambia haiwezekani inspector huko hapa. Kama huko hapa mjini na Nandy umefanya naye wimbo, kwa nini usiingie kwenye hii show yetu? Tukaongeza ka bajeti fulani hivi hivi, nikamwambia fresh. Haina noma. Wakati huo mimi na yeye hatujakutana.
Na Nandy mna muda.
Nimekutana na mtu ambaye ameandaa tu shughuli. Nafika pale backstage, brother vipi? Akanihug pale, yuko yeye Dogo Janja kwenye hiyo show. Dogo Janja pia alikuwepo, Janjaro na watu wengine na Moko yule meneja wake, tukapiga story fresh. Baada ya show ile pale akasema hapana, Shinyanga tuna show nyingine inabidi tuende na wewe brother. Nikamwambia hamna shida, tukakubaliana. Basi nikapata malipo yangu. Baada ya show ile nikaenda kupiga nao tena Shinyanga.
Okay.
Hiyo sasa Shinyanga ilikopo Full accommodation ni juu yao. Hoteli nini nini. Nilipomaliza pale nimemalizana nao, wao wameendelea na ziara yao, mimi nikaendelea na shughuli zangu zingine.
Mm. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo hatukuwahi kuwa na missing understanding. Na kuna show moja kama utakumbuka, alikuja Davido alikuja Next Door Arena.
Mm. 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 Arena.
Yule mwenye Next Door akasema Inspector Haroun lazima uje
Awepa. Mm.
kufanya show ya utangulizi. Unaona, nikamwambia sawa, watu watamisi, kuna watu wangu ambao wanakuja kumwangalia Davido sababu yule ni way back.
Mm.
Yule muhenga mwenzetu yule legend naye. Akanambia kuna watu wangu watakuja wakiona hata show yako hata nyimbo mbili tatu hapa itakuwa fresh.
Mm. Sawa.
Tukakutana na Nandy kwenye riaso. Tukawa tunazungumza tu vizuri, tunapiga story na nini na nini.
Okay.
Lakini kiukweli kabisa sijawahi yani kusema labda nimemvutia uzi kwa issue fulani ya kunisaidia, labda akakata simu au asipokee au nini.
Amedis. Mm. Mm.
Hamna kitu kama hicho. Hajawahi kunifanyia hivyo. Naona siwezi kusema uongo.
Kwenye game ya Bongo Fleva umewahi kuwa na beef na watu gani?
Sana sana East Coast. Washikaji zangu kina GK, hiyo ilikuwa bifu ya kweli. Na hata hao nani wenyewe, hata TMK wenyewe tulikuwa na bifu ya kweli.
Eh, ilikuwaje beef?
Mimi kuna baadhi ya watu kabisa, mimi Juma na nani na Temba tunaongeaga vizuri, lakini kuna baadhi TMK, nisema ukweli kabisa, tulikuwa yani tukionana uswambuzi kweli.
Mm. Mm. Mm.
East Coast bwana, kuna siku moja bwana na ndugu yangu GK kulikuwa na missing understanding kidogo.
Mm.
Tulikutana pale kwa Bilikana. Unajua unyamwezi tena ukizidi.
Eh.
Mwanangu uko pale na watu wake anatuna na mimi niko hapa na watu wangu tunatuna. Tunatuna yani. Sasa sijui kuna kitu gani kilitokea, sijui alitakiwa yeye aanze, akakataa, mimi nianze, akakataa.
Mm.
Naona tulirushiana maneno pale.
Kila mmoja ameona mwenzie mdogo. Eh.
Ehe, basi lakini baadaye ikaisha.
Mm.
Huwezi amini, yani ni baada ya pale mshikaji kinoma yani kwamba tokea hapo nyuma washikaji yani. Lakini ile ilikuwa ndio hivyo tu ya kimziki, sema ndio ilitokea tu.
Imetokea. Mm.
Lakini kwa upande mwingine tena sidhani kama na msanii ambaye niliwahi kuwa na friction naye ya aina yoyote.
Mm. Inakuwaje mchango wa Kusaga kwenye muziki wako?
Kusaga na mchango mkubwa tu. Mkubwa kwa sababu sisi tulikuwa tunatumia Mawingu Studio without payment.
Mm.
Sisi tulikuwa tulipi studio, tunatumia airtime, tunamtumia producer na nani. Kwa hiyo katika kutuasisi yeye ni kati ya watu ambaye ametuasisi pia. Sababu tukiwepo pale Boni anasema hawa dogo zangu bwana wana kipaji tunawasaidia, hatuwezi tukawaacha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kati ya watu ambao wametufikisha pale.
Okay.
Ukichukulia na media yake, naona crowds na Boni mwenyewe, yeye mwenyewe Boni kutuonyesha upendo wa sisi kuingia studio.
Mm. Mm.
Kwa sababu bila kurekodi zile single mbili tatu si tungepatia wapi ile njia. Kwa hiyo nitakuwa mchoyo wa fadhila.
Awesome.
Joseph Kusaga ni kati ya watu ambao wamelea vipaji vingi na amewapa njia vijana wengi mpaka leo wengine wamekuwa mamilionea.
Mm.
Vizuri.
Watu watano ambao kwa dhati kabisa unaweza kuwashukuru kwenye muziki wako.
Wa kwanza kabisa Sebastian Maganga.
Mm.
Naona tuseme Seba atakuwa wa pili kwa sababu wa kwanza lazima nimshukuru mlezi na mama.
Mm. Okay.
Mamangu mzazi.
Wazazi tuseme kwa ujumla.
Wazazi kwa ujumla, baba na mama, kwa sababu mama ilifikia kipindi hadi alikuwa anaongozana na mimi kwenye shows.
Yeah, okay. Mm. Then Seba.
Then Sebastian Maganga brother, kwa kweli alipambana, alipigana sana.
Mtu wa pili.
Kuna kipindi alikuwa anapata discourage nyingi kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa hawataki sisi tufanye ile launch kwa sababu hivi vitu vina vita nyingi sana.
Mm.
Walikuwa hawataki sisi tuzindue. Tukaenda kwenye kampuni hii unakuta ametokea Kigingi, tukaenda kampuni hii ametokea Kigingi, umeona?
Yes.
Watatu Bonny Love kwa sababu yeye ndo katambua kipaji chetu.
One love. Mm.
Unaona? Master J ambaye amekamilisha ndoto yetu ya kutengeneza album.
Mm. Mtu wa nne huyo.
Watano Joe mwenyewe kwa sababu yeye ametuasisi sisi.
Saga. Okay. Safi, tukiwa tunamalizia brother, pengine ushauri ambao unapenda kuwapa vijana wa sasa ambao wanataka kuingia kwenye game na wenyewe wana wish kuwa kama kaka zao, lakini njia ya kufika pale ndio shida.
Kwanza unatakiwa uwe na nia ile ya kufanya, kwamba unapotaka kufanya lile jambo kwa sasa hivi lazima kwanza wewe una talent pia, lakini Kuna mambo mawili, lazima utafute record label.
Nini cha kuambia? Mm. Mm.
Kama hauna record label yoyote, lazima uwe na mdau wa kukuwezesha, kwa sababu sanaa ya sasa hivi inahitaji pesa, unajua. Uwekezaji ishakuwa biashara, ishakuwa kazi. Kwa hiyo lazima uwe na talent ya kweli na upate mtu ambaye anajua kabisa nikitia hela yangu hapa siitii kibiriti. Maanake unaweza ukaenda kumshawishi mtu, mtu akawa na ushawishi akakubali, kumbe wewe kwenye mziki hamna kitu.
Pesa.
Kwa hiyo nachowashauri kwanza, wasiwe na uharaka kazi yao, wawe wabunifu, wasiwe na uharaka. Na kama wanataka kuingia kwenye hii sanaa, lazima watafute watu sahihi ambao watawalisha chakula cha ubongo na kuwashika mkono kwamba bana, pita hapa, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Ndio. Ndio.
Manake soko limebadilika, lazima watu wakuandae, wakutengeneze, wakubrandi, zeni wakuingize sokoni. Kwa hiyo kwenye hizo harakati zote lazima upitie. Mimi kuna watu wanakuja wananisikilizisha nyimbo, nazisikia, namwambia bana, we bado, hebu msikilize mwenzako hivi na hivi na hivi. Usione kama unabaniwa. Mimi sitaki kudiscourage, sitaki kukuongopea, nitakuchukua nikwambie, sijui nitakuchukua nitakupeleka. Mwingine anakuja anakuambia bana, nitafutie mchongo nipeleke kwenye media nini nipate show, lakini unaona ana uharaka kufika kule wakati kazi anayoifanya sio ile. Kwa hiyo tuwe wabunifu, tu create kitu. Mziki tutengeneze mziki unaoishi, kwa sababu ukibuni kitu kizuri, kizuri kinajiuza siku zote. Na sanaa inaishi. Unajua music, ukiwa musician sio kama mpira wa miguu au ndondi. Ndondi itafikia kipindi Mandonga mtukazi atabidi astafu, au Shabani Kaoneka inabidi astafu, apumzike, watu wengine waje.
Akae.
Mziki unaweza, haijalishi, unaweza ukaimba hata unaweza ukaimba hata miaka 100 kama hayati Bi Kidude bana.
Hata kwenye kiti umekaa. Angalia kina Mzee Zaidi Zoro anaimba pale. Bikidude.
Mwenyezi Mungu amrehemu, katangulia mbele ya haki, alikuwa na miaka 100 na. Kwa hiyo uharaka nao wa kutaka ile shortcut wapunguze, wakae wabuni kitu. Ukiweka kazi, ukitia kazi watu waone, utafanikiwa. Uwanja wa wanasema keki ya taifa ni kubwa hii. Tanzania ni pana sana.
Tugawane tu.
Watu wanaweza wakaenda huko Sumbawanga, Buseresere, Katoro, mtu akaenda huku Zanzibar, mjini Magharibi, wapi kote watu wakaishi.
Inspector, unajiandaa kufanya nini? Yaani nini kesho yako?
Yeah.
Kesho yako ni ipi hasa kwenye maisha?
La kwanza ni kuandaa, kama umesema TMK style inapotea. Kwa hiyo lazima tuandae kizazi chetu ambacho tutasema sasa hii ni alama ambayo ameiacha Inspector Haroun.
Okay.
Hilo la kujiandaa la kwanza, lakini pia hata kama sitakuwepo kwenye mziki kwa sababu maisha yangu ni mziki, nitashiriki kwenye mziki kama mtayarishaji wa kutoa maelekezo, kipigwe hichi hapa, kifanyike hichi hapa, kiingie hichi hapa.
Okay.
Aha. Na ukiacha hayo pia watu wengi wananiuliza kuhusu siasa. Bwana wewe unatamani kuwa nani? Kwa sababu wameona mifano mingi, kakangu Sugu, ndugu yangu Professor Jay, get well soon my brother. Mungu akupe nguvu, urejee vizuri, tuendelee kulisakata ili kandanda pamoja, maanake vijana talk talk too much, pambio underline mstari chaka. Umeona bwana?
FA, Fela mwenyewe, Babtale.
Aha. Yeah. Yeah. Hata Fela alishai kunishauri kwamba bwana tia nia, najipanga kutia nia, nitakuwepo huko soon tu. Najipanga kutia nia kwa sababu watu wameona na natosha na nafiti, basi napokea maoni. Wazee wengi wananifuata, bwana kwa nini usiwe hivi? Kwa nini usiwe hivi? Pengine wao kuna waliloliona zaidi yangu mimi, basi wacha niwasikilize, najipanga, nitakuja huko inshallah.
Sawa, inshallah iwe jepesi kwako.
Amina, amina.
Tumalize, utatufungia kipindi sababu wewe ndo mtangazaji wa leo.
Yes, ndio.
Tunataka tufahamu ngoma gani ambayo unasema mpaka leo kwako ni ngoma ambayo ni hit ambayo ulifanya wewe mwenyewe, yaani kwamba hiyo ngoma hujawahi tena fanya ngoma kama hiyo.
Yaani mimi nikisikia naona yani naiona hiyo ndo hit yangu, haiwezi kurudi.
Yaani hiyo ndo hit yako, yaani hiyo haiwezi moment yake kuwepo yani.
Feeling bana haziwezi kupotea kwenye mtoto wa geti kali mzee, ni kulikuwa kuna feeling sana.
Mtoto wa Geti Kali.
Yeah.
Bana, hii ni Bongo Project na leo hii tulikuwa na Inspector Haroun Babu, mjukuu wa Kahena.
Naam, naam. Naam.
Unaweza kutupata kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Project, lakini pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii. Instagram ni Bongo Project, Facebook ni Bongo Project, lakini pia unaweza ukanifuata kwenye ukurasa wangu binafsi ambao ni Instagram, andika bavuga_jr. Na kuacha na Inspector, hizi unachagua moja kati ya hizi ambazo wewe zitakufaa.
Ah, okay.
Medium, na large, lakini kwa mwili wako sidhani kama small itakufaa.
Medium. Ah, hii large itanifaa.
Large itakufaa, eh. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni ya kwako.
Hii large. Sasa kwa kunipa hii, ngoja nikupe zawadi ya verse moja.
Asante sana.
Niliitwa babu kabla babu wa maajabu ya tiba Samunge Loliondo. Kumbuka mkondo ufati maji bali maji ufata mkondo. Radi ni hatari lakini lazima kwenye kichwa cha kondoo. Mawimbi dhoruba lakini yanapoa pindi maji yanapotekwa kwenye ndoo. Ukifungua kitabu kabla hujaperuzi kurasa, kwanza pata dibaji na dondoo. Mkinda upigwi bila manyanga na msondo. Bado nabisha na watisha leo kesho mpaka mtondo. Stareti hawezi pita njia 109 Londo. Ghafla mbaya simba alikimbia kuti la mnazi. Tembo kaguswa na unyoya kuku kapatwa bumbwazi. Oh, oh, oh. Aminia.
Babu. Noma sana.
Yeah.
Sasa tufungie kipindi. Ukifungia kipindi tunaomba verse pia ya mtoto wa Geti Kali.
Yes.
Tukishafunga kipindi tusindikize na verse ya mtoto wa Geti Kali.
Okay.
Yeah.
Yeah. E bwana, tulikuwa na Inspector Haroun Babu 555 triple dollar kwenye Bongo Project leo. Nadhani mmemsikia amezungumza mengi sana kuhusiana na music industry ya Tanzania, hususan mziki huu wetu wa kizazi kipya. Kwa hiyo kwa leo tumeishia hapa. Unatupata kwenye YouTube channel yetu kule Bongo Project. Usikose kusubscribe, kubonyeza kidude pale kati, au sio? Aminia. Babu hapa 555 triple dollar. Nasimama mbele ya umati jamii na kadamnas, nahisi kuvuja jasho jembamba na mtiririko wa kamasi.
Masi.
Sio siri kwa mtandao huu inspector, nimewawa kikatili kwa kumpenda mtoto wa kikarad mbamba mweusi, uso soft usio chunusi, natural kara chotara mrefu mng'avu maji ya kunde kaende wani sekunde kwao Obei Oysterbay Masaki, binti huyu mtanashati, mbwa mkali geti kali, mambo safi super sio dizeli, usafiri wa kifahari, chesa mayai vyoo vya bata ndani na kiyoyozi, kila siku akitaka gari ana chenji, Korando Lozos Lenji, mara Mercedes Benz, wakati msera kabwera kajambanani, maisha uswahilini, Temeke mikoroshini, sina hata baiskeli, domo gundi limejaa mate ute, alafu nashindwa kumweleza ukweli.
Siri. Kunde.
Story mimi na huyo shori zinapanda ile kichizi. Sometime demo ananiuliza, Inspector sema basi unataka nini? Mimi nabaki A E I O U na kigogomezi.
Oh. Kigongomezi.
Nikimcheki wakati kaweka pause. Oh, oh, oh. Eh bwana, nicheki sister haswa. Unajua nani aliweka hiyo sauti ya kike hapo?
Nani huyo?
Yule ni Queen Darleen. Wakati huo kako kabinti kadogo. Ndio tuenda kumuomba kwa mama yake, bwana katuwekee hii vocal. Inspector sema basi nani Queen Darleen yule.
Queen huyo. Nimetoka naye mbali sana yule.
Kipindi hicho sana Kariakoo. Wakati huo katoto kasichana kadogo dogo. Kaambia utaweza, sitoweza, mama utaweza, mama huyu ataweza. Kampeleka kwa Mika pale akaweka hiyo vocal.
Inspector, kuna challenge ambayo iko hapa mbele yako.
Yes.
Bila kujiangalia hivyo hivyo unavyoniangalia mimi. Niambie shati yako na vifungo vingapi?
Da, hiyo siwezi hata hiyo sikumbuki mzee. Da.
Shati tumevaa rangi gani?
Shati yangu mimi ni rangi nyekundu imechanganyika na kama daki brown kidogo hivi, ina weupe kwa mbali. Yeah.
Suruali unavaa ina looks ngapi?
Suruali yangu ina looks ni moja tu bana. Si
Idadi ya looks zinazunguka suruali. Pembeni ya suruali. Hii ni suruali, si ndio?
ndio.
Ili mkanda uweze kupita zinakuwepo looks.
Ah, okay, sawa. Ah, hizo sijui idadi yake. Hiyo challenge kidogo ngumu.
Brother, umevaa mkanda, unafungia tundu la ngapi hapa?
Ndio.